Verse 1. 15 verse 1. John Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu 15 kuanzia 1.
Verse 1, anza hapo tu.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Praise God.
Amen.
Praise God. Biblia inatuambia ya kwamba nyinyi ni matawi. Praise God.
Amen.
Naye Yesu ni mzabibu. Praise God.
Hallelujah.
Yesu ni mzabibu. Praise God.
Amen.
Maandiko inatuambia yeyote akae ndani yake, yeye ako ndani yake. Praise God. Inatuambia ya kwamba nyinyi kaeni ndani yake, naye akae ndani yenu. Praise God.
Amen.
Inatuambia ya kwamba neno yeyote anakaa kwake yeyote anakaa kwake anazaa neno. Praise God.
Amen.
Nyinyi ni tawi. Praise God.
Amen.
Wapendwa, wakati mti umepandwa, praise God, huwa unatoa matawi. Praise God. Nyinyi siku ya leo ni kama matawi. Praise God. Na wakati hiyo matawi inaanguka, praise God, huwa inaanguka chini. Praise God. Mpendwa, siku ya leo wewe ni matawi. Praise God. Fungua moyo wako, Mungu akaingia ndani yako. Praise God. Fungua moyo wako, Mungu akaingia ndani yako. Praise God. Maana wewe ndio tawi. Praise God. Maandiko inatuambia wakati matawi inaanguka chini huwa inanyauka. Praise God.
Amen.
Huwa inanyauka. Ni aje? Inamaanisha aje? Neno inatuambia inanyauka aje? Wakati matawi inakwisha huwa inanyauka na huwa inafangiliwa. Praise God. Neno inatuambia muwe ndani yake. Praise God. Maana hicho uko nacho kiko ndani, usipokaa ndani ya Yesu Kristo hauna neno. Praise God.
Amen.
Wewe ni matawi, maana imekauka. Praise God. Wapendwa, kubalieni Yesu akakae ndani yenu ili mambo yote ikawe ndani yake. Praise God.
Amen.
Kila kitu tumpe. Praise God.
Hallelujah.
Tumpe kila kitu. Iwe ni nini inakusumbua, maana hakuna vile utajiongoza. Praise God.
Amen.
Hakuna vile utakaa vile unataka, usipokaa ndani yake upenda utaangamia. Praise God.
Amen.
Siku ya leo halao Mungu akae ndani yako. Praise God. Maana Biblia inatuambia yeyote aliye na neno hako ndani yake. Praise God.
Amen.
Yeyote aliye na neno hako ndani yake. Praise God.
Amen.
Si warao Mungu aingie ndani yako.
Amen.
Alao Mungu aingie ndani, aingie katikati yenu.
Amen.
Tuache kukua matawi. Praise God.
Amen.
Sisi ni matawi. Praise God. Unajua matawi ikikatwa huwa inapangiwa. Praise God. Tusije tukapangiwa, sisi ni mbegu. Praise God. Na tutapangiwa haji tusipozaa. Praise God. Biblia inatuambia mzae matunda. Praise God.
Amen.
Matunda ni nini? Kama umeitwa wewe ni Mkristo, una neno, himiza watu, saa matunda yaliyo heri. Praise God. Saa matunda yaliyo heri.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kila mtu ni tawi, una neno. Praise God.
Amen.
Alao Mungu aingie ndani ya moyo. Praise God. Wacha kualao mavitu ziingie ndani ya moyo wako.
Amen.
Hii mpendwa, ombi langu la siku ya leo kama Wakristo, ni nini hicho kinatusumbua? Praise God. Ni nini hicho kinatusumbua?
Amen.
Praise God. Ni nini hicho kinafanya tunayumba yumba mioyo?
Amen.
Praise God.
Amen.
Tunayumba yumba, tunamkana huyu Mungu, tunasema hayupo. Praise God. Ni nani alikuambia Mungu hayuko?
Amen.
Praise God. Ni nani huyo anakupeanga uhai? Praise God. Kweli wewe kama Mkristo unaona vitu za dunia, huoni huyo moyo. Praise God. Huoni huyo uhai. Praise God. Ni nini hicho unaona?
Amen.
Sikubali wewe ni tawi. Praise God. Si walau Mungu aingie ndani yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wapendwa, ni uchungu, ni uchungu kama Wakristo. Njia zao zimekuwa, mikakato yao haiko sawasawa. Praise God. Imekuwa katika hii wokovu umejaa. Ni kwa nini tuko hivyo? Maana sisi hatuko ndani ya Kristo. Praise God. Tuko kwa mambo za anasa. Praise God. Tuko kwa mambo zetu. Praise God. Na ndipo Mungu ana uchungu. Praise God. Wapendwa, tugeukieni Mungu, maana tuko nyakati za mwisho. Maana hizi ni dalili. Praise God. Wakati wa rapture iko karibu. Usiulize wakati wa rapture kutakuwaje. Praise God. Aidha utakuwa huko. Praise God. Aidha utakuwa umetumwa ukahubiri neno. Aidha utakuwa ng'ambo. Praise God. Aidha utakuwa bado uko kwa kitanda chako. Halafu Mungu aingie ndani yako. Wapendwa, tembeeni na neno, maana tuko nyakati za mwisho baba. Tuko nyakati za mwisho. Yesu amesimama katika lango lake. Praise God. Angalia kwa kiti chake cha enzi, angalia kwa kiti chake cha rehema. Hakuna Mungu hajafika katika judgment. Praise God. Mungu hajawahi fika kiti cha judgment. Praise God. Na hapo ndio Wakristo wengi tumekata shauri, tuko kwa judgment. Praise God. Wewe umejaa kuhukumia. Nani alikwambia umepaswa kuhukumia mtu? Hauna ruhusa kuanzia leo. Hauna. Mungu mwenyewe siku ile atakaa aende kiti chake cha judgment. Mimi na wewe hakuna yote atakuwa. Praise God. Mimi na wewe hatutakuwa. Praise God. Halau Mungu aingie ndani. Uzae neno. Praise God. Maana anatuambia aliye na neno anazaa. Praise God. Na maanisha aje? Aliye na kipawa anayekitumikia, anayefanyia Mungu wake kazi sawa sawa kulingana na njia zake, yeye anasema anamuongezea. Na maanisha aje kwa neno? Hatamuongezea vipawa, vipawa. Praise God. Maana kama uko na kipawa ufanyishi kazi, hiyo ni tawi. Praise God. Inanyauka. Kipawa kinanyauka. Praise God. Ndiposa ninasema Wakristo wengi tunayumba yumba, maana hauko ndani ya Mungu. Halafu vitu zako zote, iwe ni watoto, iwe ni shughuli, si halau siwe ndani kila kitu. Kwani wewe kuna kitu ulijipea? Kuna kitu ulijipea? Hivyo ndivyo tuko siku hizi. Tumetoka kwa njia za Mungu. Tunaomba tu Mungu atusamehe. Praise God. Tunaomba Mungu atusamehe, atusafishe, maana tumejaa uchafu. Baba, praise God. Tumejaa uchafu. Zaeni matunda yaliyo heri, yaleeni vyema, yaleeni kwa upendo, yaregesheni kwa upendo, yaregesheni mkiyashikilia, mkiyapa upendo. Praise God.
Amen.
Wakristo wengi tupende kunyenyekea. Sikiza mwenzako, sikiza udhaifu wako, acha kuenda speed kumsema. Praise God. Maana wewe kama umeokoka wala una upendo, hakuna kitu unafanya hapa. Maana kanisa ni upendo. Praise God.
Amen.
Tulee watu, tuwape neno, tuwaregeshe kwa Mungu, tunene mema. Praise God. Uko nje tunene ukuu wake, maana aliyezaa anaongezewa, anaongezewa. Kama uko na kipawa fanyisha kazi, maana kitakatwa. Usiseme uko na kipawa na kifanyi kazi, hiyo ni matawi. Maana wakati tunapo uliye na neno, shika hiyo neno, tukuza huko nje, usikuje kutukuza, tukuza watu wanaangamia huko. Praise God.
Amen.
Ndiposa unaona watu wako na vipawa na ni matawi. Praise God.
Amen.
Because haujaallow Mungu akae ndani yako. Praise God. Ndiposa unayumba yumba. Hiyo tawi si ing'ae, inyauke. Mkuwe siku ya leo mkiangaza kama God chosen. Praise God. Mimi haja ya moyo wangu, nikiona huyu nimuone kama ndugu yangu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nikimwona huyu ninene ukweli, ninene upendo kwa nyumba yake. Lakini sisi hatuko hapo. Praise God. Ndiposa mnaona Wakristo tunamaliza kanisa. Praise God.
Amen.
Tunamaliza kanisa. Maana sisi tuko makanisani, maroho zetu tumejifunika vitu. Praise God. Imagine wiki 6 uko nje, siku ya 7 uko kanisani. Imagine hizo siku zote. Ukiulizwa ni nini umefanya hiyo siku, hiyo siku za zote, uko na kitu unaweza jibu Mungu? Una kipawa, wagonjwa ni wengi, watu wamelemewa huko, kiambiwa kuja kanisani haukuji, unasema Wewe hauwezi. Wewe ni tawi inaokatwa na itatupwa kwa moto. Praise God. Itatupwa na moto. Hakuna haja ya kujitanganya. Amuka na uangaze. Praise God.
Amen.
Halau Mungu aingie ndani. Halau tukiitwa tuitike mwito moja. Praise God.
Amen.
Tukiitwa tuitike mwito moja. Kanisa inazaliwa na upendo. Praise God.
Amen.
Maana nyinyi ni matawi. Yesu ndiye mzabibu. Na aliye na mzabibu Yesu ndiye ako ndani yetu. Praise God.
Amen.
Mko na wivu na mumeokoka. Mnaenda wapi? Praise God. Mmejaa masemano. Mmejaa mambo mengi. Mungu awarehemu. Na muangaziwe siku ya leo. Sijui kwa nini mimi nilikuwa nimepewa hii neno.
Amen.
Nilijaribu kuitoa. Mungu akaniambia hiyo ndio unaenda. Praise God. Hata sikuisoma. Praise God. Lakini siku ya leo mimi na wewe hakuna mtu ako sawa. Praise God.
Amen.
Hatukuangi tuko sawa. Siturudi kwa njia za Mungu.
Amen.
Siturudie huyu Mungu.
Amen.
Maana yeye ni wa huruma. Praise God.
Amen.
Maana yeye ni Mungu wa huruma. Atatupa. Wakati mwingine sisi ndio tunaendanga kando naye. Mungu hajaienda kando. Hakuna siku Mungu anatuacha. Sisi ndio tunamwacha. Praise God. Tunamwacha sisi. Maana tunampimia masaa. Praise God. Maana tunamshikia. Unalala na unajua uko na kibao. Unajua unapaa kukua hapa ukiomba. Unajua huko unapaa kukua unang'alisha kanisa. Unajua unapaa uko na mwito wa maombi, haukuji. Alafu unaanza kusema mambo yako haiko sawa. Mpendwa, kama uko na kipawa utaundaundwa. Praise God. Tukubaliane. Utaundwa. Mambo haitakuwa sawa. Ukuwe sawa na uko sawa na Mungu. Haujalao Mungu akae ndani yako. Praise God.
Amen.
Haujalao milango ya leo. Kila mtu akubali Mungu aingie ndani yake. Akubali Mungu aingie ndani yake. Maana wale walio wasafi hao wako na neno. Praise God. Usisema mwenzako mbona huyo amekuja jana naona ameinuliwa haraka. Praise God.
Amen.
Jichunguze. Kwa nini kwako hakuko sawa? Aidha Mungu wako uko kando. Praise God. Mungu hauko sawa na Mungu. Mungu hatuachangi. Mungu hakuna siku atawahi tuacha. Sisi, mimi nimekubali na hilo neno. Ni sisi tunamwacha. Hatutii sauti ya Bwana. Praise God. Hatutii. Wewe usifanye ukiona unafanyia wekeza. Usifanye kama unafanyia Miriam, fanya peke yako. Maana malipo iko mbinguni. Praise God. Ukiona watu huko wamepungukiwa, watieni nguvu. Praise God. Ukiona wewe huna hiyo nguvu, mwambie unajua mimi naomba ile kanisa God Chosen. Mimi nimeona Mungu, lakini nyinyi mmejaa vitu kwa mdomo. Praise God. Wengi wanatoka hapa wanaenda kusema hawajaona Mungu. Ati hujaona Mungu, wewe ndio uko kinyume na Mungu. Praise God. Hujaona Mungu na unainua miguu unatembea. Unataka aje? Unataka uletewe ngani? Unataka uletewe ngani? Uko na uhai, unageuzwa kitanda, wachawi wamekuzunguka, wakumalize. Leo asubuhi mdomo yako haina hata shukrani. Gari za kwenda wapi? Na hizo nazo ni mali za dunia. Tuko na kitu kimoja, kiona na mpendo. Chunga moyo wako. Chunga hiyo nafsi. Ingine ni udongo. Praise God. Sijaiona mtu ameenda na pesa. Hizi sauti zetu zimejaa vituko. Praise God. Zimejaa vituko. Turegee kwa nyumba ya Baba. Turegee nyumba ya Baba. Funza kila mtu. Tena hii tunapomaliza hii kazi, kila mtu ataenda kivyake. Even mimi siendi na mzee wangu, mimi humwambia tusikosane juu ya kazi ya Mungu. Maana wewe nitakuacha. Nitakuacha. Mimi naongeanga na siongei nikijisifu. Mimi niondokee niende ibada. Kitaka fuata mimi twende. Kisikia wewe umefungwa kaa utafunguliwa wakati wako. Praise God. Hii neno tumeitwa, kila mtu ameitwa wito wake. Praise God.
Amina.
Tumeitwa. Mimi hata niketi pale ni mume pande mwingine. Praise God. Lakini ndani ya kile niko nacho usitake kukilalia. Kama mimi ninasikianga uchungu. Praise God. Nasikianga uchungu. Tu hicho ndicho hicho niliitiwa. Praise God.
Amen.
Mimi si hata wakati mwingine nilikuwa unajua wewe nitakuacha. Kaniuliza unaenda wapi? Mimi nataka kupeleka injili mbali. Praise God. Ah? Wapendwa, mimi sina kitu kingine. Nasemanga nyinyi mkienda kubaduka huko na ninampuza, mnisikie vizuri. Ni neno lakini nakimbia natoka kidogo. Wapendwa, mnabeba laana wakati mnatoka hapa. Ukienda kufungua kinywa chako pale. Pale blessing amesimama. Ah, naanza kupayuka. Ya kanisa sijui nini. We, pa kanisa hii madhabahu si ya Pastor Chris. Kwanzia leo shika hii. Hii si madhabahu ya Pastor Chris.
Hii ni madhabahu ya Mungu.
Amen.
Pastor Chris analalanga hapa. Mimi nikikuta saa hizi mpati hapa. Nataka Yesu kama nyinyi hamumuonangi. Hapa kila mtu akitoka Pastor Chris, unatoka kule hata yeye anaitana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hii ni madhabahu ya Mungu, hata wakati tutakufa, hii madhabahu itabaki ikitumiwa na wale watoto wetu. Praise God. Hii madhabahu ni ya Mungu. Nasikianga uchungu wakati ninasikia vile watu wanaongea huko nje. Praise God. Yeah? Akisema ukiona hii madhabahu mimi niliipata hapa, ambapo wakati nitamaliza itabaki hapa itumikiwe na hawa ama watoto wa huyu. Praise God.
Amen.
Tuifunge vinywa. Na kama unajua hutaki laana, acha kuongelelea madhabahu. Acha kuongelelea. Hii ndio itatumaliza. Hii bara ile vita watu wanajibebea. Ni nyinyi mnabeba, sio Pastor Chris, ni nyinyi mnabebanga. Tunajibebea. Hata kuona kuvayoka huko nje. Na umeishi hapa. Umeishi hapa. Ulikuja ukiwa ujielewi. Lakini mnanena kinyume na madhabahu. Praise God. Kijua uko hivyo, hebu tubu. Maana mimi nina ukweli, hata hiki kinamalizana hiki. Hiki no, hiki kinaweza kukufanya ukue wazimu huko nje. Hiki. Hiki. Wewe unaona Pastor Chris ako na nguo. We! Hii ni moto. Hii. Hii. Hii wapendwa. Wacha kuweka sarakasi. Maana hiki kitakumaliza hiki. Nina uchungu hii. Mimi ninajua hiki vile kiko hiki. Najua watu wengi nimesikia, mimi ukisikia nikiongea nina uchungu na nitasema ilitoke. Praise God.
Amen.
Wacheni kupointi pointi mtu. Ukienda kupointi mtu, nenda ukae kwa Mungu ulize huyo ni nani ninaongelelea. Praise God.
Amen.
Enda ulize Mungu ni nani, nipe authority. Na ukiambiwa no, don't. Usijaribu. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni ombi langu, sisi ndio tunamaliza kanisa. Maana unatoka hapa unaenda na mdomo uko nje. Hiyo ni kutoa kidhogona, unatoa kidhogona nguo. Praise God. Unasema hujaona Mungu, na mimi nina 100%. Kama wewe huoni ushuhuda wako, mimi ninaona ushuhuda. Kama wewe huonangi ushuhuda, mimi ninaona. Mimi ndiyo kwa mwili, niko kwa roho. Praise God.
Amen.
Ninaona. Wewe hata ukikana, naulizanga mtu hata una moja tu mzuri. Praise God. Mapema tugeukieni Mungu, si kwa hiyo topic, bali ni uchungu. Mimi sitanyamaza nikiona kile kinakula kile kingine. Praise God. Sitanyamaza maana nitaulizwa maswali. Situgeuke. Situjitume kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Sijitume bila kuulizwa. Ukipita mbele ya yule mwingine, fanya kazi ya Mungu. Praise God.
Amen.
Ndiposa tuzae matunda mema. Ndiposa kazi ikue poa. Na upendo mwingi zaidi, maana mahali hakuna upendo. Sisi wakati mwingine tunafukuza roho. Praise God. Roho haingiangi mahali kuko hivyo. Praise God. Leo kama hujaijua maana ya roho, roho anatangatanganga. Praise God. Waweza simama ukiambiwa nalegeza roho hapo hapa. Praise God. Pastor Chris akwambia roho ako pale. Praise God. Roho anatangatanga huko nyuma. Praise God. Juu ataingia ndani ya nani? Praise God. Haingiangi hivyo mnafikiria. Anatembeanga. Au anatembea kama umuoni, nataka kuambia vile anatembeanga, anatembeanga. Anapata vile roho yako iko, kama umemwalika anaingia, kama umekaa na Miriam na huyo anatamba anaingia huyo. Praise. Akisonga songa aje. Praise God. Wakristo tupendane. Ombi langu ni tupendane. Tuzae matunda mema. Matunda tuzae, kama ni hiyo kipawa uko nacho, kizae. Praise God.
Amen.
Tukikuona tukiona kadhani, tusema wa kuna dada uko na cha kusema kizuri, si mabaya. Praise God. Sisemange mabaya juu maana hata wakati unasema hata yako inasema. Praise God.
Amen.
Nani ana mdomo? Lazima tusemane hapa. Praise God. Ukifunika uji wako, hata Mungu anafunika wako. Praise God. Tutakiane mema. Tutakiane heri. Tutakiane mema. Na tuwe tukinyenyekea.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ndiposa Mungu atuvukishe hiyo pande huyo mwingine. Praise God.
Amen.
Simubarikiwe.
Amen.
Ninawapenda. Ile nimekwaza, naomba msamaha. Maana si mimi, maana ni neno inanena. Barikiwe.
Makofi kwa Mama Peter. Shangwe na vigelegele kwa Mungu.